Tunashindwa kuelewa utimuaji waliotutimua wao. Hata kama kweli hatutakiwi, tungepewa.
Lakini tunateswa na hivyo hivi tunavyosema, kuna wenzetu wawili wamekamatwa jana, wamewekwa ndani ya polisi jana, na leo wamepelekwa huko Chang'ombe kwenda kulipa faini.
Na mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Tazara jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu kama unavyoona ni mabanda ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa eneo hili la Tazara. Lakini Global TV Online leo tulifika kwa ajili ya kuja kuzungumzia, ni siku 27 sasa zimepita tangu Rais Magufuli kulifungua rasmi na kuanza kufanya safari zake kama yanavyoonekana magari yakipita juu ya daraja hili. Lakini wafanyabiashara hawa wamekuwa na kero yao ambayo imewasumbua kwa muda sasa tangu kujengwa kwa daraja hili, na baadhi yao wamehamishwa katika maeneo yao yale waliokuwa wakifanya biashara. Tuwasikilize wana lipi la kusema, na je, wana ushauri gani kwa serikali hasa? Mtazamaji, na hapa nakutana na baba mmoja ambaye naye ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika eneo hili la Tazara. Heshima yako baba.
Naam.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Haji Hassan. Haji Hassan.
Wewe ni mfanyabiashara katika eneo hili?
Na miaka mingi napata 30 niko eneo hili. Nipo katika eneo hili, tupo zaidi ya miaka 30 tu bado tunafanya biashara eneo la Tazara. Ukaaji wetu hapa ulianza ujenzi wa jengo la kujenga hii TANROADS Tazara. Ujenzi wa daraja la Tazara. Kweli walivyokuja kutoa michoro ya kujenga hapa tulikuwa nao, na alikuja Mheshimiwa Rais kufungua ujenzi hapa. Akasema kabisa kwa tamko lake kwamba hapa bwana, nyinyi wafanyakazi ambao mtahusika hapa kufanya kazi ya kujenga, mtapotaka kwamba mambo ya kula mtakula hapa hapa kwa sababu mantilie wapo na maji mtauziwa. Na kweli wajengaji wa hili daraja tulienda nao vizuri tu kwamba wanapojenga tunasogea huku, tunasogea huku mpaka mwisho wa ujenzi. Na ilikuwa kama ni walinzi ambao hata kama kitu kinaibwa sisi tulikuwa tunasema kwamba hapa tulikuwa kama sisi ndio walinzi mpaka limekwisha daraja. Sasa juzi tu anakuja jamaa anasema wao TANROADS. Walipofika tu meza hadi meza wanasema hapa kesho msionekane. Tukawauliza mnaelekea tusionekane hapa twende wapi? Jibu anasema tu darajani hapa mtoke wote msogee nje ya daraja hili. Lakini tukamwambia hata hivyo taratibu zitumike. Kwamba hata Mheshimiwa Rais anasema tumesikia mambo mengi tu kwamba anapotaka kwamba muondoke eneo lile taratibu zipo. Kwanza mnakuja kuangalia tuko eneo gani, pili unatafuta sehemu ya kwenda kufanyia biashara. Mtapokuwa mmeipata sawa, hapa muondoke katika hali ambayo tunaondoka kivizuri. Lakini wao wamefika hapa, ondokeni, mtajua wenyewe mtako kwenda. Hiyo hali tunayo, lakini mimi mmoja hapo mimi mwenyewe niliwauliza kwamba mbona hata Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuja hapa kuja kuangalia uendelezo wa daraja. Alipotoka hapa alienda Ubungo, Ubungo akakuta wafanyabiashara hapa eneo ambalo lijengwe daraja. Akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, bwana, hawa watu wafanyabiashara ndogo ndogo watafutie eneo la kufanyia biashara, baadaye hapo ujenzi uendelee wa daraja. Sasa sisi tunapoondolewa hapa Tazara hatujui kwamba twende wapi. Kila tunapojaribu kuwauliza mbona ondokeni tu, na wanakuja na gari hivi, kuna gari maalum wanayo gari yao ili watukamate watutie kwenye gari. Kwa hiyo mpaka tulipokuwa tumekuja kukaa hapa ambao wametuleta wenyewe tuja kukaa hapa. Jana wanakuja tena wanasema na hapa muondoke. Hatuelekee wapi sasa mtajua wenyewe. Kwa hiyo shida yetu hapa sisi hatujui hata twende wapi.
Na vipi kwa upande wenu sasa nyewe wenyewe wafanyabiashara, hamna uongozi wowote ambao unaweza ukaenda akatoa kero zenu kwa serikali?
Uongozi tuliweka kwa muda wenyewe na tulijaribu kwenda TANROADS, lakini majibu yake yanakuwa si mazuri tu yanavyoonekana, kwa sababu tumeshajaribu kwenda, barua yetu tulipeleka, njoo muifuatilie, tunaifuatilia mpaka leo hii bado barua hatujapata majibu.
Na vipi mliweza kwenda labda kuongoza serikali za mitaa wa eneo hili ili
Serikali za mitaa tulienda, lakini wakasema wao mlimopita ni sawa, tunakutambueni, lakini andikeni barua iende huko huko TANROADS. Lakini hao TANROADS wao wanakuja tena kutufukuza hata pale ambapo walituambia tukae mwanzo, tuisubirie barua yetu. Kabla barua yetu na hapo ambapo tupo walipotuweka wanatuambia tuondoke tena. Sasa tunashindwa sasa kuelewa
mmepata muda wa kukaa na kuongea na TANROADS? Kwa sababu inawezekana mwanzo walipowaambia mtaendelea kukaa, labda makubaliano hayakuwa ni kukaa kwa kipindi chote, labda baada ya FLYOVER kukamilika mlitakiwa muondoke.
maendeleo kwamba kuongea nao ilikuwa vizuri, lakini wao hawana maongezi na sisi kusema kweli, mazuri hayapo. Kwa sababu tunapotaka kuwafuatilia kwenye maofisi yao, kila mtu anatupia mpira mwenzio kwamba sio mimi, subiri fulani, subiri fulani. Kwa hiyo hata sisi tunashindwa kuelewa kuhusu wao kwamba tufanye vipi ili na sisi tufanikiwe masuala yetu.
Na je, mmepanga labda kuongea na uongozi labda serikali za mtaa wawatafutie eneo lingine tofauti na hili ambalo tayari TANROADS wameshawaambia muondoke?
Kama ilipo kufanya hivyo, lakini kwanza ibidi sisi watu waache hayo mazingira, baada ya kutafutia eneo ni mazingira baadaye. Sisi tuna watoto tunasomesha. Sasa mpaka wao watafute, sisi tukae tu kweli hali kama hii, tusiwe na biashara kufanya biashara zetu sehemu yote. Sisi watoto wetu tunasomesha vipi? Na isitoshe Akina mama ambao wenzangu mimi nao, wao wenyewe wana mikopo, wamechukua mikopo na imeshatokea hali kama hiyo, watalipa vipi mikopo hiyo? Tukae tu tusubiri tu tutafute wao na hapa tuondoke. Kwa biashara zetu tuzifungie ndani sijui au tufanyeje, na watu kule mikopo wataka hela yao. Haya, itakuwaje?
Tayari. Mimi naitwa Catherine Salumu, ni mfanyabiashara miaka mingi hapa Tazara. Kabla ya FLYOVER kujengwa, sisi tulikuwepo hapa. Miaka ya nyuma tulikuwa tunakimbizwa kimbizwa na site, lakini hali ikatulia. Rais Magufuli akatangaza wazi kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo waendelee kubaki mabarabarani wafanye shughuli zao kama kawaida. Hakuna kukimbizana na site na wala mgambo hata kuwa nao. Sasa watu wa FLYOVER walipokuja kuanza kupima, sisi tulikuwepo hapa. Ushirikiano wote tumewapa wale walikuwa wanataka. Kwa mfano walikuwa wanajenga kama maeneo haya hapa, wanatuambia sogeni, kaeni kule, tunasogea. Wakatoa kwamba wakatuambia kwamba tutaki tuone kwamba mtu mali zetu ziibiwe. Kwa hiyo tumeshirikiana nao mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanamaliza daraja lao. Hawajawahi kutushutumu sisi tumeiba au wamemkamata mfanyabiashara kwetu kaiba bidhaa za kwao au shughuli za kwao hata siku moja. Sasa baada ya kusha daraja hapa amekuja kufungua rais. Baada ya kuondoka rais huku nyuma sasa ndo wamekuja TANROADS wanatuambia sisi hapa tuondoke. Na katika kuondoka wanatuambia kwamba sisi tutoke pale tulipo, tulikuwa tunakaa pale kituoni, tuondoke pale kituoni, tutafute maeneo yote kwenda kukaa. Sasa sisi maeneo kwenda kukaa tutapata wapi? Kwa hiyo sasa sisi hapa tumekaa kama watoto yatima. Siku ya pili yake ametuambia kwamba tutoke pale kituoni, katuleta hapa. Baada ya kutuleta hapa jana anatuambia hapa sisi tuondoke, tukakae huko ndani kabisa huko. Hivi biashara za kwetu sisi tuenda kuuzia huko ndani, tutamuuzia nani? Na si biashara zetu tunalenga wapita njia na washuka wanaopanda kwenye magari na wanaoshuka. Lakini sisi hatuko peke yetu, tuko na wenzetu wafanyabiashara kao nao vile vile. Watu wa bodaboda wapo hapo. Wenzetu wa bodaboda wameandika barua zao, wamepeleka TANROADS. Siku ile ile ya pili wakapewa jibu kwamba abaki hapo. Na sisi wametushauri huyo huyo tuandike barua zetu tupeleke TANROADS. Tumeandika barua yetu TANROADS. Hii wiki ya pili barua hiyo haijajibiwa wala nini. Sasa tuelewe hapa kuna nini kinafanyika. Tumeenda nani kwa tulienda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kwa bahati mbaya kwa mkuu wa mkoa hapa tukaambiwa kwamba hapa hatuwezi kusikiliza mtu mpaka mje na barua ya mkuu wa wilaya. Watu wakatoka mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ikabidi katupa msaada wa kutosha. Ikabidi wasiliane na afisa tarafa kujua kwamba sisi tulipita pita wapi. Afisa tarafa naye vile vile akatuhitaji sisi ili tukae naye kwetu, tukampa milolongo yetu tulikopitia. Akatupeka mpaka kwa afisa mtendaji wa kata. Afisa mtendaji wa kata akatushauri kwamba kwanza tupige simu kwenda TANROADS ambaye ndio tusimamisha kuto kuwepo pale. Kweli akapiga simu kwa msaada wake afisa kata. Akapiga simu, alipopiga simu akajibizana naye akasemaje kwamba waambie hao wafanyabiashara wa TAZARA hapa wasikae, ila waandike barua za maombi ije kwetu TANROADS. Kweli sisi tukarudi kule tukaandika barua ya maombi kwenda TANROADS. Hii wiki ya pili hatujajibiwa na baada yake tunaletewa vitisho tu hapo katika kufanya biashara zetu. Sasa je, tamko la rais leo kwamba sisi tufanye biashara barabarani ni la kweli au la uongo? Kwa sababu tunaonekana kama tunateswa pasipo na sababu ya msingi. Lakini tunateswa na hivyo hivyo tunavyosema, kuna wenzetu wawili wamekamatwa jana, wamewekwa ndani ya polisi jana, na leo wamepelekwa huko Chang'ombe kwenda kulipa faini. Sasa tujajua kwamba sasa hivi kweli nani mahakama za sita zipo za sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo hayo si ndo maoni yetu kama rais, tunamhitaji rais, tunataka mkuu wa mkoa nani huyu nani na huyu waziri mkuu asikilize kilio chetu hapa. Sasa kama kweli sisi hatutahitajika hapa kukaa, sisi tuko tayari kuondoka. Lakini kama ni mizengwe, rais tunaomba tusaidie juu ya hili. Kama sisi rais anatuambia kwamba sisi kama hiyo hii FLYOVER mradi sisi tukikaa pembeni tutatia hasara FLYOVER, sisi tuko tayari kuondoka. Lakini kama mizengwe inafanyika, sisi tunaomba rais atusaidie juu ya hili.
Vipi kwa hao wenzenu wawili ambao umesema kwamba wamekamatwa siku ya jana? Je, kwa upande wao walikuwa ni kosa gani au ni kwa sababu tu walikuwa wanafanya biashara?
Wao nao walikuwa wanafanya biashara barabarani humu kama tulivyo sisi. Yaani mpaka sasa hivi hapa unavyoona kila mtu ana wasiwasi. Muda wote anaweza kuja kutukamata.
Mimi ni Sofia Ramadhani, nafanya biashara hapa TAZARA. Nipo na hawa hapa wenzangu wafanya biashara. Ila hapa tunafukuzwa fukuzwa na TANROADS, tunaambiwa kwamba tusifanye biashara toka kipindi cha ujenzi. Tuko hapa kabla ujenzi haujaanza, tuko hapa tunashirikiana na wajenzi katika kujenga daraja.
Tumetoka pale mpaka hii leo watu misingi ishakata. Hapa tulipo tunakuja tu mradi ni sehemu yetu Ya kutafutia riziki. Hatuelewi hatima ya hili swala ni nini, kwa sababu tulipokuwepo pale penyewe biashara ilikuwa ngumu, na hapo tunakuja tunatimuliwa, tunaletwa hapa. Hapa yenyewe bado haitoshi, wanakuja wanatuambia tusogee tena sio mita ngapi kwenda huko tena mbele, ambapo hatuelewi hatima yake ni nini. Sisi tulikuwa tunaomba, tulipeleka barua zetu za maombi kule, watujibu, kwa sababu serikali ya mkuu wa wilaya inasema inahitaji majibu ya kule, ndipo barua zetu ziende zikafanywe kazi. Tunachoomba kama wao wana barua zetu, watupe majibu ya barua zetu ili sisi tusogee mbele tukapate haki zetu zilizo sahihi. Tunashindwa kuelewa utimuaji waliotutimua wao. Hata kama kweli hatutakiwi, tungepewa mwongozo, jamani, hapa hamtakiwi. Wangetupa muda wa sisi kutoka, tungeondoka. Aidha wangetuandalia mazingira ya sisi wafanyabiashara, jamani, tunahitaji eneo la daraja, tuna mambo yetu tunataka tufanye, tunaomba mkae huku, hamtabuguziwa na sehemu ambayo yenye maslahi. Leo hii wanakuja kututoa pale ambapo sisi tunaowategemea wateja wenyewe wanaopanda daladala na wanaoshuka. Sasa leo hii unakuja unatuweka huko, hakuna mpitaji wala muuliziaji, tunamuuzia nani? Shafahamu. Kwa mpaka saizi yani hapa wanatazara, hiki ni kilio chetu. Tunaomba yani sehemu husika kama zinapata ujumbe huu zitusikie sisi wanyonge. Mheshimiwa Rais alitupa nafasi ya kusema wafanyabiashara ndogo ndogo wasibuguziwe kutokana na mazingira tulionayo, na sisi ndo tuliomchagua huyo rais wetu, sisi tumemchagua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas.